Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazena. Welcome to my YouTube channel. Oh, da, da, da. One, two, three, go. Watu wangu ni aje? Welcome to my Watu wangu ni aje? Welcome to my YouTube channel, The Kenyan American Home mazena. This is the home of hapa mazee ndio sisi hapa mazee ndio sisi hukuchanua mazee hapa sisi hukuchanua life in the US na whatever. Here we go. Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazee, na welcome to my YouTube channel. If you're new here, mazee hapa hivi ndio sisi kuchanua about opportunities za kukuja majuu. Sasa ingine tunaongelelea story ya immigration. Alafu nakuambia ukishafika hapa hivi najaribu kuchanua na ujanja ya kuthrive na kusucceed mazee ukishaingia majuu. So nimekuwa of late nimekuwa nikiongea sana sana story ya immigration. So tumecover topic kibao sana mazee. Story ya UK, UK caregiving jobs, story ya Canada na nini na story za kuja na immigration. Tumekuwa tukiegemea sana story za immigration, but leo nikasema wacha ni kama hapa hivi niwachanue about process ya kurent hao hapa hivi US. Na hii ni juu wase ukujanga hapa alafu na land, but one of the culture shocks ni vile vitu zo operate ati when it comes to renting a house, sengine unapata mazee depending on landlord mwenye anakurentisha hao, process inakuwa so long mazee. Ingine unasikia lazima mazee sijui ati ulipe application fee ndio uweze kurent apato, alafu nasikia zile vitu anakuitisha masocial manini. Tukiongea by the way, alafu unakuta kuna msee ye ni Kemboi ako zile za we Kemboi anaweza rent house in the US. Na hizo maswali zote hizo ndo maswali tunataka leo about kurent apartments, alafu nitakushow in the end nitakushow eight sites ambazo top eight sites ambazo unafaa kuenda ku search for apartments. Before tuingie sana na hii story, one of the things, juu hiyo apartment rental application process ingine inaweza kuwa long, na si auingiage tu hivi unapatia landlord ndo hii do yako nataka kurent. Most of the time lazima usign lease, alafu but before ifike place una sign lease, kuna documents lazima ugather, unatuma application, mtu wangu, ni kama kazi, unatuma job ni kama unatuma rental application, alafu landlord anacheki, ana run credit yako na nini. Lakini wacha nikugoishe through the rental application process na some of the things that unahitaji. One of the things unahitaji ni pay stubs. Pay stubs ni ukilipwa hapa hivi, by the way, every hapa hivi watu hulipwa bi-weekly. That means unalipwa every 2 weeks. Sawa, kuna wengine hulipwa kila wiki, but most of the time watu hulipwa bi-weekly. So one of the required documents ukirent apato landlord anakuitishanga sana sana ni give me your last two pay stubs. Your last two pay stubs, that means itakuwa the last month ile pesa umelipwa, kwa sababu kila pay stub unapewa pay stub ni kanini unapewa kana show ile pesa ulilipwa gross, nini tax ilitolewa na ile pesa iliingia net, ile iliingia kwa akaunti yako. So the reason wanataka kuitisha hivyo ni kwa sababu wanataka kuangalia gross, ile pesa unalipwa na ile rent na utakuwa unalipa. So kuna hii kitu inaitwa 30% rule. Saa ingine 30% rule inasemaga ati nini apartment unalipa isikue more than 30% ya gross pesa unalipwa per month. So hiyo wanaangalia hiyo, but mostly ni kuona uko employed na kuna do inaingia. Hiyo ndio kitu, hiyo ndio the goal wanataka wanini, hata kama kuna hiyo 30%, sana sana hai apply sana juu saa ingine hawataki kuingia into budget, anataka tu kujua we ni mtu unaweza lipa rent.
Juu hataki landlord hataki akuje akuweke na wewe hutaki, huwezi kulipa rent. Sawa, alafu mazee kuna ma bank statement, bank statement, kama unajua kama umepeana pay stub na pay stub yako iko fiti, hakuna haja ya bank statement, lakini saa ingine unapataga lazima bank statement, wanahitaji vitu mingi kulingana na situation ya nini, situation yako ya kimfuko. So saa ingine wanaweza itisha bank statement. The other thing wanaitishanga ni proof of identification. Anataka, so either anaitisha a photo, anaitisha a photo ID, ndio nini bana, ndio anataka kujua huu ni nani anakomboa rent kwangu. So hiyo inaweza kuwa driving license, saa ingine wanapeana tu ID, si driving, so state ID. So hiyo ni nini bana, hiyo ni ID, anataka ajue huu ni nani, huu ni nani na nini, huu ni nani na rent ya nyumba yangu. The other thing wanaitishanga ni recommendations. Uandikiwe recommendation na a previous landlord, unaona ati wewe ulikuwaga a good tenant, wewe ulikuwa unalipa rent on time, haukuwa unasumbuana hapa hapa, yeah. So story ya kurent hao inakujanga inakuwa tricky kama, na ndio unaambiagwa mazee, usiai taka kuevictiwa US kwa sababu ukievictiwa mtu wangu, itakuwa kwa rekodi yako mazee, alafu itakuwa ngori sana wewe kupata mtu anakurentia, kwa sababu hakuna mtu anataka kukurentia hao yake, alafu mazee wewe ulipangi, una evictiwa mara mingi kwa sababu ya either haulipi ama story ya nini, ma criminal activity na nini. Sawa. Kama unakuja kama unandai, obviously wanaangaliaga juu saa ingine una nini, wanataka kujua nini registration yako ya nini ya gari na proof of insurance. Saa ingine wana nini, kama unakuja na gari yako kwa nini yake, kwa hiyo nini yake, hao yake. Saa ingine wanaitisha social security number. Social security number ni kila mtu hapa US ako na kanamba na unaona kama ile huduma namba ya Kenya ile, yani ni kama namba ya ID, lakini kila mtu hapa ako na social security number yenye kama unaona sasa nikilipwa hiyo namba ina trace kila, so hiyo namba ina trace kila kitu nafanya, ile pesa nalipwa, kama nishawahi shikwa, ina nini hiyo social security kila mtu ako nayo hapa US. So kipull social yangu itapull details zangu na ile pesa nimelipwa for the whole year na nini. Hiyo ndo tunatumiaga kufile ma taxes. Hiyo ndio namba inatumiwa kwa so many other things. So the reason landlord anaitisha social security number si anaitisha ndio afanye kitu inaitwa background check. Atakachape background check aone uko na marekod gani, kama ushawahi fukuzwa, ushaikuwa noma kwa ushaikuwa na macriminal record na nini, wanataka wacheki, anataka acheki nini ya make sure nini andiki nini apei nyumba yake mtu mngori maze, mtu ako na madeni ana nini, mtu ako na madeni ana, so wanataka achape hiyo nini, achape record yako nini, saa ingine angalie credit score yako. Credit score yako ndio kulingana na ukilipanga madeni. So kama we ni mse una hata ukiwa na madeni unazilipa, credit score yako ina on time, unalipa on time, credit score yako huanga high. Lakini kama we ni mse ulipangi madeni na nini, credit score yako iko very low. Na saa ingine the lower it is inafanya nini maze, inakuwa inafanya ngumu we kupewa maze, kupewa nini, kupewa apato kurent, kwa sababu we ni mtu bana ulipangi madeni, na obviously landlord hataki kuja akuingize na ulipangi madeni, sawa. The other thing wanahitajingi ni rental history. Anataka ajue unaandika rental history, wanakupatia sijui for the last how many years, unaweka nimekuwa nikiishi hapa na hapa na hapa na unaona, nimekuwa nikiishi hapa for this long, alafu hii ndio do nilikuwa nalipa. So nataka ajue history yako ya rent. The other thing ni references. So other than previous landlords, wengine wanatakaga references, waandike waseme tunakujua, we ni mtu bana, we ni mtu straight up, you are a straight up person.
Wewe ni mtu responsible. So hao ni ma references. The other thing, saa ingine wanaweza taka kujua job history yako mazee, ndio wajue kama umekuwa nini. Saa ingine wanakuchanga hata resume. Ina depend ni wapi unaenda kurent, ziko nini, kulingana na wapi una rent, mtu wangu, unaweza pata, yani kuna mahali ukiingia kwa leafy suburbs, mtu wangu, wanataka, oh, zile ma gated community wanataka wajue wewe ni mtu wa aina gani. Wewe ni mtu una holdingi kazi. Unaitishwa resume. Ngori kurent house ingine inakuwa, kama uko na madogi na nini, madogi mapaka, hizo zinaitwa pets, juu kuna apartment zingine hawakuruhusu kuleta pet zako, na kuna zingine wanakuwa wana nini wanakuitikisha wewe ulete madogi na mapaka zako, lakini unalipa fee maze, unalipa fee kwa sababu hizo madogi zinaweza enda nini kwa carpet zirarue nini, so kuna ka fee unalipa, ka pet fee. Alafu obviously ukienda kujaza hiyo rento nini, lazima ukuwe na checkbook mazee, checkbook, credit card, juu kuna saa ingine unapataga kuna hiyo rental application fee unalipa. Rental application fee inakuwaga anywhere from $35 to $75 per person. Sawa. So per person. So una nini, hiyo ni application fee. So ukienda kunini, ukipata hao, ukipata apato, unaenda na nini, unaenda na checkbook ama na credit card kulipa hiyo nini. Saa ingine inatumikaga kucover nini, unajua wakirun credit, wakinini yako, wakifanya background check yako, hiyo do ndio inatumiwa kulipa hiyo background check, ndio wajue we ni mtu wa aina gani. So hiyo, saa ingine unapata kulingana na vile situation yako iko, unahitaji cosigner, yani kwa sababu pengine pesa yako haiko fiti sana, so pesa ingine ni kwa sababu situation yako ikae, so just in case hawezi cover rent, unaona, huyo msee ako responsible kucover hiyo rent yako. So hiyo ndo basically, hizo ndo documents zinahitajika ndo kurent apartment hapa hivi US. Lakini nini yangu sana sana nilikuwa nataka niongelele ukikuja hapa hivi Mayolo, utake kutafuta apartment, juu hiyo ni important basi. Unakaa mnahostiwa na msee, alafu after some time unajua huwezi kaa kwa host sana. Umekuja hapa mazee, umeanza kuchapa kazi, umeanza kuchapa wera, alafu unapata pesa imeanza kuingia, pesa imeanza kuingia, inafika mahali mazee unahitaji yako ka space, unahitaji kujikalisha, mazee, a place of your own, which is very important. So ndakugoisha through mazee, umefika hapo unataka kurent nini, uko na hizo madocuments tumeongea, lakini unataka kurent aparto.